Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwenye kila kazi ambayo unakuwa unaifanya lazima kuna matunda ambayo unakuwa unayapata yanakupa moyo wa kuendelea kufanya ile kazi, au sio?
Kuendelea na kazi kweli ya kabisa.
Endapo Together tungekuwa tunapiga kazi tu bila kupata hata angalau kahela ka vocha, tungekuwa tumeshakata tamaa.
Inakatisha tamaa, unasema sasa hii kazi gani ambayo, lakini sometimes unaweza kuwa ndo unafanya kazi upo mwanzoni, unatakiwa unabidi ukomee tu hivyo hivyo, hata kama unapata hujaanza kupata kitu chochote kutoka kwenye ile kazi unaifanya, kuwa na moyo kwamba, ila kuwa na matumaini kwamba one day nitakapofikia hatua fulani itaanza kunilipa. We komaa tu. Komaa tu, hata kama unafanya wewe ni msanii unaimba, uoni muziki wako hujaanza kukulipa, pambana tu, ipo siku utaanza kukulipa vizuri. Umeona? Kwenye kazi yoyote inatakiwa kidogo ujipe moyo, wewe mvumilivu, usiingie kwenye kazi ukiwa una focus kwenye hela.
Kweli kweli. Na hapo ndo watu wengi tunafeli.
Wanafeli. Yeah.
Unataka mafanikio, yani unataka uingie kwenye kazi mwezi mmoja, ujenge nyumba, ununue gari.
Hamna maisha hivyo, hakuna. Yaani watu ushakaa miaka 20. Wewe unapoingia kwenye kazi yoyote, jiwekee malengo ya mbali.
Kuna watu wapo pale na wajapataga, ila anakomaa.
Yeah. Na hujapata kitu chochote. Pambana tu, wewe rizika na kile unachokipata. Umeshakuwa msanii, nipostiwa na sina nani, asipo umetaja kwenye tuzo za Grammy, umetaja. Yaani unaona kama tayari umeweza mchezo, hapana. Wewe hata kama usipotajwa na unaimba vizuri, wewe pambana tu, one day itafika. Yaani unajua waamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko kitu chochote.
Yeah.
Yaani muda ukishafika ambao umepangiwa wewe na utatoboa, huo ndo muda wako sahihi. Umeona? Kwa ndo hivyo, jipe moyo, fanya kazi.
Mwana FA anasema kwamba tuishaga sukuma sana milango zilizoandikwa vuta.
Niamini inafunguka.
Kwa maana yake maisha bwana haya huwezi ukajua. Unaweza ukateseka, unateseka, unateseka, lakini bado unaendelea kustruggle, kustruggle, mwisho wa siku unatoboa.
Kweli.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, tuko na huyu mwanadada akiwa huko nchini Lagos, Nigeria, akila bata.
Nigeria, yeah. Na nilimwona bana juzi aliweza kupost Insta story kwamba amemisi ndege, kwa hiyo alichelewa. Kwa hiyo huenda alikuwa kwenye harakati ya kuja akawa amechelewa, ya ndege kama imetembea.
Kumbe
Alikuwa kule bana.
sasa alikuwa anafanyaje mpaka ndege kamwacha?
Labda alisinzia sana ndugu yangu, au kama maisha, unajua madada zetu au ndugu zangu, mambo mengi.
Kazi za usiku,
Alafu wanawake unajua hata kama una safari na mwanamke kujilemba, mimi yaani akikumbuka, unajua mimi ni star kwenye rekodi atanichukuliaje?
kujilemba.
Basi inabidi waendelee kujitengeneza, unajikuta pipa linatembea. Nimekwambia masaa fulani, alafu unakuja unapanda sasa muda bado. Unaenda kutafuta labda taxi uende airport, taxi inakuwa ni changamoto kuzipata, pipa inatembea. Umeona? Kwa hiyo wanaweza kukusubiria wewe tena. Kwa hiyo alikuwa anataka kuja lakini alimisi ndege bana.
Pole sana Hamisa.
Kabisa.
Endelea kula kuwa huko Lagos Nigeria, kula bata kidogo huko.
Okay.
Wewe endelea tu kula bata hadi wakati mwingine tena.
Yeah. Asivi maana yake bata ipo. Kama mtu kama ameshajipanga na mizigo yako, maana yake ulikuwa bata umeshasitisha na hela ile budget.
Na hoteli pale tayari.
Alafu na budget ile ambayo umeshaiweka ya matumizi kwa siku kule, siku ngapi kule imeshakata. Kwa hiyo kinachobaki sasa ni nauli niende nyumbani kwetu. Lakini ndio hivyo, nahisi atakuwa yupo njiani, asio hata kwenye harakati za kuja.
Kwa maana yake kumbe alirudi tena pale hotelini kuendelea tena kulipia gharama za pale.
Endelee ya kabisa.
Da.
Nakuwa ameshamwaga.
Bwana Hamisa Mobetto hapa ameweza kuposti bwana, juzi kulikuwa kunatolewa na tuzo ambazo zinaitwa Consumer Choice Award. Hawa wanaitwa Consumer Choice Award au Tanzania Consumer Award, Choice Award 2020, 2020, 2020, 2021.
Choice Awards 2020, 2021, 2021. Okay, 2020, ni 2021.
We jamaa vipi? 2020, 2021.
Wanasemaga 2021. Yaani 2021. Yaani maana yake 2020 na 21. Si ndio hivyo? 2021. Ukisema 2020, 2021, hapo navuruga. Ni tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa za mwaka 2020 mpaka
2021. Na kwenye hizo tuzo bwana Hamisa Mobetto ameweza kupata tuzo ya Most Preferred Female Fashion Wear Designer of the Year.
Da. Hongera sana kwake.
Ameweza kupata Hamisa Mobetto huyu ameweza kupata tuzo ya Most Preferred Female Fashion Wear Designer of the Year.
Da.
Hiyo ndo kazi sasa, kazi unaoifanya inakulipa.
Fashionista wa kike ambaye Mavazi anavisha watu wanapendeza.
wa mwaka. Wa mwaka.
Wa mwaka.
Safi sana. Hongera sana kwake Hamisa Mobetto. Kwa sababu unafanya kazi alafu unaona matunda yanaonekana. Ndio maana hata Harmonize aliwahi kulilia, aliwahi watu wakasema kwamba analilia tuzo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba unajua unapo tuzo zikiwepo zinakuonyesha kwamba unachokifanya wewe hicho kitu kina ubora.
Nakubali.
Hadi kimefika kimechukua tuzo.
Tuzo.
Kwa sababu ukiangalia kama vile mafashionista wa kike Tanzania ni wengi, lakini kuna kina Fahyvanny, kuna kina nani Wolper naye Wolper na huyo kina wapo wengi, yani kifupi Tanzania wapo wengi sana. Lakini kabahatika Hamisa akaweza kufanyaje hii tuzo kuchukua yeye. Kwa hiyo ni hongera kwake. Inakupa moyo wa kuendelea na kazi, kufanya kazi kwa bidii.
Yeah, hii inatoka kwenye Mobeto Styles. Kwa hiyo baada sasa Hamisa kushinda hiyo tuzo akaja akaandika kwamba wow, we won you all. Anasema kwamba Mobeto Style, I'm so happy, literally in tears. Special thanks to everyone who voted. Anasema kwamba you are all rock. I'm sad that I missed it though. Akasema, akaweka pale hashtag Tanzanian Consumer Choice Award 2020-21. 20, unasema ndoto?
2021.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Shumimi amekuja na kuweka moto. Hivi Shumimi bado hajaachana na nani?
Na Lukamba. Wanapenda waachane watu.
Mimi naulizia.
Watakuwa bado wote, lakini kuna watu wasema kwamba anataka talaka sikapewa. Huenda bado wako wote, lakini hawajatuambia kama wameachana. Kwa maana yake anachokiumia Hamisa yeye kwamba alimisi, hakuwepo, hakuichukua.
Hakuichukua, ya.
Yani alishindwa kwenda, kwa maana yake anatamani Aliwakilishwa na mtu mwingine, anatamani angekuwepo mwenyewe akaifuata.
Aliwakilishwa. Hata director Ken pia ameweza kushinda director bora wa mwaka.
Ni hatari.
Ne bwana ameweza kushinda bwana Mangoma ambao anafanya yale.
Wapo wengi wengi sana.
Naona yanazidi kumfanya.
Wamemwamini watu mpaka kufikia hatua, kwa sababu tulikuwa tunaamini wakina Skana. Kwa maana yake kumbe tuzo bado zipo. Lakini sijaona hivi kuna msanii ambaye amepewa hata naye labda hata nini.
Sikuangalia zote, sio tena. Niangalia tu vipande
Baadhi ya watu ambao wamepia pia akina Mina Ali kwa Clouds, akina Maudi Kitenge.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Mtumbwa Majipu.
Jina.
Jina lake hilo.
Mtumbwa Majipu. Hatari sana watu wa moto.
Sasa Test Chocolate hapa akaja akasema kwamba congratulations bo. Huyo ni Test Chocolate. Test Chocolate aga ni rafiki yake sana Hamisa Mobetto.
Hamisa kweli.
Sasa anajiita Mr President anasema congratulations baby girl. Hamisa Mobetto akaja akasema thank you dad. Mwingine anaitwa Tasha Moss anasema kwamba congratulations cute. Hamisa akaja akamwambia kwamba thank you Jesus. Huyo anaitwa Makorokocho akasema kwisha kabisa. Mwingine anasema huyu anaitwa Dayo TZ anasema hongera sana Hamisa. Huyu mwingine anaitwa Misalova anasema kwamba congratulations, I'm so proud of you. Huyu mwingine anasema kwamba na ya mwaka jana chukua zote mbili. Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana micha yake, akasema kwamba yes we won. Huyo mwingine hapo akaweka moto akasema kwamba you deserve it, akasema kwamba hii ilikuwa ni yetu tu hata kabla hawaja tutumia to vote, hawajatutuma to vote. Congratulations my sister. Mwingine anasema kwamba congratulations my sister Hamisa Mobetto, wewe ni mpambanaji na wa ukweli. Safi sana. Weka comment yako hapo chini na sitopita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.